Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunambariki sana Bwana kwa namna ambavyo tunashindwa kueleza, tunashindwa kueleza. Tunamtukuza Bwana sana na tumekusudia kumtukuza, iwe kwa maneno yetu, kwa matendo yetu na kwa maisha yetu. Tumekusudia sana kumtukuza Bwana, tumekusudia sana kumtukuza Ebeneza, kwa sababu tumeuona mkono wake, tumeuona wema wake, tumeuona uzuri wake, tumeliona pumziko lake ambalo kabla ya kumpata Bwana hatukuwahi kukutana nalo. Na nimeona vema leo nije na title hii inasema, iwe kufa na kupona, nimekusudia kutembea na Mungu duniani. Iwe kufa na kupona, iwe kufa na kupona, nimekusudia kutembea na Mungu duniani. Iwe nitapata hasara kwa miaka 20, miaka 50, miaka 70 ya mwanzo, lakini nimekusudia kufa na kupona. Iwe nitachelewa, iwe nitawahi, nimekusudia kutembea na Mungu kwenye ulimwengu huu. Hiyo ni kufa na kupona. Iwe nitapata utajiri, iwe nitakosa, iwe nitakuwa na mali za ulimwengu huu au nitazikosa mali za ulimwengu huu, lakini nimekusudia sana kutembea na Mungu kwenye dunia hii. Hata nichelewe, hata niwahi, hata nichekwe, hata nipuuzwe. Kuna kipindi naweza kupuuzwa, kuna kipindi naweza kutengwa mbali na wanadamu, kuna kipindi naweza kuonekana kituko kwa wanadamu, lakini najua mimi nimekusudia kufa na kupona. Hii kufa na kupona. Kama Bwana ataniadhimisha, nitashukuru. Kama Bwana hataniadhimisha, amina. Yaani kama Bwana atakuja kunikumbuka, amina. Kama Bwana atanisahau, amina. Lakini nimekusudia kupata hasara kwa ajili ya Bwana. Nimekusudia kumtafuta Bwana iwe kwa miaka yoyote. Nimefuta malengo yangu, nimefuta mipango yangu, nimefuta mikakati yangu. Nimekusudia kumtafuta Bwana, kufa na kupona, kufa na kupona. Ni moja ya kijana ambaye sifikirii maisha yangu ya kimwili nitayaboreshaje. Ni kweli sio dhambi kufikiri maisha ya kimwili kuyaboreshaje, lakini kwa ajili ya Mungu nimepata hasara mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi. Nilikuwa na uwanja nikauacha uwanja, nilikuwa nimenunua uwanja kwa ajili ya kujenga mimi ili niweze kuishi pale, nikanunua uwanja, nikanunua bati, nikafyatua tofali, lakini kwa ajili ya Kristo nimevihesabu vitu vyote kwa hasara, na mnaviona kuwa kama mavi. Bwawa la samaki, nilikuwa na bwawa la samaki, samaki wengi walikuwa mle, nilifuga samaki, lakini kwa ajili ya uzuri wa Kristo, kwa ajili ya raha ya Kristo, kwa ajili ya upendo alioonyesha Kristo kwangu kupitia babangu wa kiroho Mbarikiwa Mwakipesile na mama yangu, walinionyesha upendo, na Robati walinionyesha upendo, wote akina mama Elisha walinionyesha upendo ambao nikaona uwanja wangu huu. Ni kweli nilikuwa na mikakati ya kutaka kujenga, lakini kwa jinsi baba Mbarikiwa alivyonionyesha upendo wa namna hii, kwa jinsi mama Wokovu alivyonionyesha upendo wa namna hii, yaani kuna wakati mwingine paka nilikuwa nashangaa hao watu mbona wana upendo sana, mbona wana upendo sana. Wakina mama Elisha, kina Robati alikuwa ananisaidia sana. Yaani nashangaa wananilisha vyakula, wananipakia kwenye gari lao. Nilikuwa nashangaa upendo wa namna gani huu? Upendo wa namna gani? Ule upendo ulinivuta nikaanza kuona vitu vya dunia ni hasara. Yaani huu uwanja nilionao ngoja utulie kwanza, alafu kwa baadaye nafikiria ule uwanja nije niuze kwa ajili ya Bwana. Nije niuze kwa ajili ya Bwana. Bwawa la samaki nataka nalo nije nifikirie tu jinsi ya kufanya niendelee kuzalisha pale, hela zitakazokuwa zikipatikana kwa pale iwe kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo nafikiria sana. Iwe kufa na kupona, nitajitoa kwa Bwana, kufa na kupona. Iwe Bwana atanikumbuka au Bwana atanisahau. Mimi nimekusudia kutembea na Mungu kwenye ulimwengu huu. Sitahesabu miaka, miezi, sitahesabu hasara gani nimepata, sitahesabu ni kipindi gani kimepita. Mimi ni kufa na kupona, kufa na kupona, kufa na kupona. Nitapambana sana, yani kama ni kwenye kazi nitajifyatua sana.
Alafu kipato kitakachokuwa kikipatikana itakuwa mimi pamoja na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi pamoja na hela ninazozipata nitamtumikia Bwana. Mimi na uwanja nilionao nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sijui wewe utamtumikia nani? Nimekusudia sana kufa na kupona. Iwe Bwana atakuja kukumbuka hasara niliyopata, amina. Kama hatakuja kuzikumbuka, amina. Iwe Bwana atakuja kukumbuka muda niliokaa na kusubiri malangoni pake, amina. Iwe Bwana hatakuja kunikumbuka, amina. Ila nimekusudia kufa na kupona. Iwe nitachekwa hadi naingia kaburini, amina. Iwe nitakuja kuheshimika kwa sababu ya taabu niliyotabika kwa ajili ya Bwana, amina. Yote mimi kwa Bwana ni amina, ila nimekusudia kutembea na Mungu duniani. Yako mambo ambayo nitakuja kuyafanya kama ninavyoagizwa kwenye Injili, kama ninavyoagizwa kufanya mambo kwa ubora, lakini si kufanya mambo kwa ubora kwa ajili ya mimi kuweza labda kupata utajiri ili nikafurahi nje na Bwana. Yaani hata kama ni furaha yangu basi iwe ni ndani ya Bwana. Hata kama kuna mambo nitayafanya kwa ubora, nitayafanya ili waliokuja katika Bwana tufurahi pamoja nao. Yaani mimi hata kama nikija kuwa na hali nzuri ya kiuchumi, nitatamani kuwasaidia sana watu wale watakaokuwa wakionyesha moyo, wa kumpenda Bwana, moyo wa kumtafuta Bwana kwa hali zozote. Hao nitashiriki nao sana baraka na vitu ambavyo nitakuwa nimevipata vya kimwili, ambavyo hivyo kuvipata ni rahisi kabisa. Natamani sana, natamani sana, natamani sana kwa maneno au kwa matendo na kwa maisha kwa ujumla, nimpende Bwana, nimtafute Bwana. Kama ni hasara liwalo na liwe, kama ni hasara, kwa sababu kuna magwiji yametangulia mbele yetu, yalikuwa ni mawatu ambao yalimpenda Bwana sana. Mali kwenye fahamu zao na kwenye mioyo yao, mali ilikuwa haina thamani. Kama ni mali waliipata, basi wakakusanya na jamii ya waaminio kwamba hizi mali tushiriki pamoja ili Bwana atukuzwe, ili upendo wa Mungu uzidi kudhihirika katika sisi. Kuna watu walimpenda Mungu, yani walikuwa tayari kujitolea kwa ajili ya watu ambao wanamkaribia Bwana, wanamkaribia Bwana. Mimi pia namshukuru Mungu sana. Babangu kanilea sana kimwili na kiroho, na bado ananilea. Nashangaa. Mimi ni kweli naweza nisiongee babangu mbarikiwa, naweza nisiongee kwamba hili unalonitendea linanishangaza, lakini huwa nakuwa nashangaa mimi nifanye nini? Japo kuna kipindi naweza nikakaa kimya. Sikai kimya kwa sababu niko nchi ya panda, bali nakaa kimya nikifikiria nifanye nini? Nifanye nini ili kurudisha fadhila kwa sababu ya huu wema ambao baba ananitendea. Nifanye nini ili kurudisha fadhila kwa sababu ya huu wema ambao mama ananitendea. Nifanye nini ili kurudisha fadhila kwa sababu ya wema ambao Robert aliwahi kunitendea, na ni mtu ambaye unaona ni watu tu ambao wanatamani ufike mahali fulani, hawana wivu wowote. Mimi ile inanifikirisha sana sana, Mungu, mimi Mungu sijui nikulipe nini.